Huko kwenye twaenda Kisha.
Harakisha dada bana.
Ngojeni, ngojeni ngojea.
Tembea bana tukifunga. Wewe vipi?
Usiingie na kisu.
Hebu mtoe, mtoe, mtoe kwa badala.
Twende tukazungumza kule kando, twende.
Mtoe, mtoe. Hebu mtoe wewe, tusikorogane.
Twende tukazungumza kule kando, twende.
Mume wangu kuna shida gani hapa? Mbona sielewi? Kelele. Nyinyi mabinti taratibu, hebu tulieni nyinyi mabinti.
Wewe.
Hebu nisikilize, nisikilize baba, nisikilize tena, nisikilize kwa makini, sawa?
Kuna nini jamani wewe? Basi tulizeni niambie, tuliza, tuliza.
Wewe uliniahidi nini wewe?
Tuliza, tuliza.
Uliniahidi nini mimi nikitaka wewe?
Sema, sema. Mume wangu naweza kuniambia mabinti ni kina nani?
Kazi tu. Kwa nani? Kwa nani huyu?
Sikiza, sikiza, hawa siwajui.
Wewe dada, hebu nyamaza, hii kesi haikuhusu, sawa?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Niambie huyu nani?
Huyu mke wangu.
Mke wako?
Ala.
Huyu mke wangu.
Na huyu naye ni nani? Mimi nataka kujua hawa mabinti ni kina nani?
Una mke. Hey.
Nisikilize,
Hawa.
Wewe unakuja nyumbani kwa watu na fujo.
mimi ndo mkewe, sawa? Hebu si kwa watu,
Wewe.
nini?
Ngoja, ngoja, ngoja tafadhali. Tuelewane kidogo. Tuongee hapo kando kidogo tafadhali.
Hakuna cha kuongea kando.
Tulia.
Huyo mwanamke atoke.
Huyu mwenyewe amejifungua juzi tafadhali jamani.
Mtoe nje.
Gani huyu?
Hapana, hapana, mtaniulia bibi. Mtaniulia bibi.
Nitarudi. Nakwambia nitarudi.
Ndio hivi nimekuja mama.
Ehe.
Nimekuja kuhusu ile nyumba yako kule.
Mhm.
Ile nyumba kule ulikajenga ile ya kupangisha kule.
Mm.
Yule caretaker wako basi ana vituko kabisa. Sasa we mwenyewe nyumba nikakutumana nikakutumana hauji. Ndio sasa nimekuja uniambie moja tu, ile nyumba yako na ile vurugu iliyo pale ya kuwa kuna mama mmoja pale akianza kuosha sijui huko uchafu umefanywa hivi, ananilalamikia kesi hii ni ya tano. Ndio maana nikakutumana huji, hujui kile kinaendelea. Sasa nimekuja uniambie moja, je, ile nyumba ni vipi vurugu ya pale nyumbani wewe uelewi?
Hata vijuzi nimesikia hiyo story.
Aha.
Lakini sasa baada ya kusikia mimi nikanyamaza, manake sasa mimi si mwenye nyumba, manake mwenye nyumba yuko hapo, nilikuwa nangoja bwanangu nije nimwambie hiyo story.
Sasa mkono mbona hukumwambia?
Bado, lakini nilikuwa nitamwambia hiyo story.
Na hivi utamwambia lini?
Nitamwambia kesho.
Si leo.
Ni kesho.
Ndio utamwambia kuhusu ile nyumba.
Nitamwambia kuhusu ile nyumba.
Alafu ile caretaker vile anasumbua wapangaji, unapanga kumtoa ama ni vipi? Maana sikuelewi.
Nitamtoa. Nitamtoa.
Alafu
Itabidi niweke mwingine.
Sasa mimi nikufikia lini ama utakuja kule kwangu?
Nitabidi nije huko kwako kama Tuje tupange sawa sasa kama ataendaje vile ambavyo atakuwa amenijibu bwanangu.
Kesho sasa.
Sasa nije nikujibu. Lakini sasa hii mimi siwezi kuamua, maanake pale si kwangu, mimi nifanya kuletwa.
Oh. Una umeolewa.
Nimeolewa.
Nyumba ni ya mzee.
Nyumba ni ya mzee. Sasa mimi siwezi kujiamulia mpaka huyo amue mama.
Haya, nimekuelewa. Mimi narudi. Lakini ni hayo. Usikose, maana kule nyumbani hao wapangaji wanapata shida sana, hasa huyu mmoja. Kila akienda akiosha vinyesi, sukuma, sima, chapati zikipikwa, zikiliwa, matakataka yote hapo chooni.
Mpaka mimi nimeenda sikia juzi hiyo story inaongeleshwa, mpaka mimi mwenyewe ni shuhuda, nimeenda ona chapati kabisa hapo na matonge ya sima hapo chooni.
Sasa mimi nilikuwa nangoja bwanangu waje nije nimweleze story, manake pale si kwangu. Lakini yule atabidi atolewe tuweke mwingine.
Lakini ukisema si kwako mama asema makosa. Kitu cha mumeo ni chako. Sema ni kwangu mpaka mume wangu mwenyewe aje, lakini sasa wacha kusema hati sijui si kwako.
Sasa mimi nami nimeolewa mama, wacha aje tuje tuongee.
Haya, nimekusikia, lakini kesho saa kama hizi basi kuje kule kwangu. Tuje tuyazungumze, tuende huko kwa nyumba tukayamalizane, maana huyo mama basi anapata shida.
Ah, sawa sawa mama.
Haya, ushinde vyema.
Ah, sawa mamangu, tutaonana. Haya.
Mwanzo cheki kubwa la, kubwa la. Wewe ni dobi, dobi la mavyombo yani, dobi la mavyombo. Ah, wewe huwezi, wewe huwezi. Mimi kwani huwezi wewe. Wewe ongea bana, wewe huwezi kitu wewe. Vipi wewe?
Wewe vipi wewe? Ehe, sheki ya 18.
Wewe Sulubu. Oh, mwanangu vipi?
Nini si ndio?
Kitu huyo.
Oh, mwanangu Sulubu jamaa.
Sulubu mkishikana maji kutama kwa Park Street, si ndio? Oya. Oya dogo. Oya.
Is the Ah, is the bro.
Oya. Hizo mimi kusikia.
Mitume yote wamepigana hapo. Ehe. Wacha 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 wacha. Mitume boy wako.
Oya, nitakuja niwaharibu mimi nyinyi wasikie.
Iza bro.
Ufikishie salamu mwanao wewe mshamba, sawa.
Iza bro, iza bro.
Ah, ndio mwambie hichi kitani changu ni changu na kimiliki mimi, sawa?
Sawa bro, sawa.
Ah, usiniletee hizo kabisa, msiniletee hizo, nitakuja wachanganya wote wawili. Oya, nitakuja nikutibue mwanangu, nikuchinje chinje, alafu mwingine nipeleke mamako.
Fala, nilikuwa nakutafuta siku nyingi.
Ah. Basi na leo ndo umeatinga.
Ile siku ulikuwa wafanya nini bosi?
Lini?
Eh? Ulikuwa desha nini?
Wao walikuwa wasemaje?
Kwa hivyo waweza.
Ah. Kwani ni kesho?
Wewe na bodi yako.
Si ni sahi sahi mwanangu.
Waje na vipi?
Basi ni sahi sahi.
Twende nalo basi.
Nini? Ah, sema semaje? Wewe sema nini?
Ulikuwa semaje? Ulikuwa semaje wewe? Ulikuwa semaje?
Wewe Mwarabu azidiwa, Mwarabu. Mwarabu azidiwa. Mshika kiuno, mshika kiuno. Wewe mshika kiuno. Wewe Mwarabu mshika. Wewe mshika kiuno.
Semaje wewe?
Ambie.
Niambie kaka.
Vipi?
Alafu wasemaje? Alafu mbona kama unakufananisha?
Ah, sio mimi.
Sio.
Ana nini kwani?
Sio mimi.
Huyu kama jamaa mwingine hapo Yuanya kule shambani kwetu.
Ah, sio mimi.
Wewe ndo mwenye
Mimi nakunya wapi na wapi? Kwetu tunakunya.
Wewe ndo mwenye
Ah, ngoja. Ah, ngoja. Ah,
Katika nywele ni hizo. Wewe ni wewe kabisa.
Sio mimi.
Ni nyinyi jamani. Mashamba ya watu nyinyi.
Ah, sio mimi bana.
Vipi wewe?
Freshi. Wewe naye vipi wewe?
Ah, mwanangu.
Eh.
Mwanangu sio poa.
Nkwaje? Maanake ukweli kabisa kwenye simu yako nimesikia kitu du, unasema kuda dadeki ushenge kwenye 18 hizo. Ilikuwa ni za nani hizo?
Yule mjuba bizo huyo mwanangu.
Kakudaka.
Yule jamaa sio poa mwanangu, amenicharaza ile noma.
Acha.
Lakini cheki, shida hakuwa peke yake.
Alikuwa na nani?
Kwani fikiri peke yake aniweza yule? Mimi sipigwi na mtu mmoja wewe. Walikuwa watu 30.
Dunia imegeuka kuwa uwanja wa dhambi, tunangoja mvua mpaka tunakula mbegu. Tangu sijazaliwa mpaka sasa na madevu, maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale.